Wewe unaomba Mungu akupe mume, alafu unashinda nyumbani. Unataka huyo mume atoke wapi sasa? Piga pamba, toka mjini. Piga pamba, nenda kanisani. Piga pamba, kacheze cheze. Wanapokuwa na mikesha na wewe unapita mbele hata kama pambio halijanoga. Na wewe angalau wakuone upo. Sasa kuna tubinti akili zimefeli kabisa. Eti yani ameondoka na moyo wangu. Aliondoka na moyo wako? Ulikabidhi moyo kwa mtu jinga kabisa wewe. Unaanzaje kukabidhi moyo kwa mtu? Alafu na Mungu ulimpa nini sasa? Ulimpa nini Mungu kama moyo ulibaki na mtu? Kama uko hapa binti umekabidhi moyo kwa mtu, rudisha moyo wako. Utu wema ukiondoka ndani yako, vitu vinakuwa na thamani kuliko watu. Ndio maana unashangaa kuna watu wako tayari kuua ndugu zao wapate mashamba. Hivi kweli mashamba yawe na thamani kuliko mtu? Wengine kwetu waliuana miti. Tena miti sio ya kwao. Baba yao alipanda. Baba yao miti ile ikakua. Baba yao bahati mbaya akapumzika. Wakaanza kugombania na miti. Wanaenda kwa waganga ili auue wenzake apate miti. Yaani uue ndugu zako kwa ajili ya miti. Hivi unajua kuna watoto yani uko tayari kumpeleka boarding sio kwa sababu akasome, ili upumzike nyumbani. Unawaambia walimu hivi wakati wa holiday watoto hawaruhusiwi kujisomea hapo hapo, ili niongeze hata ada, niongeze hawa nasoma tuition. Wanafikiri una uchungu naye, kimbo nasema bora baki huko ili moyo wangu uwe salama. Yaani kuna watoto kuishi nako utafikiri kapepo kalitoroka kuzimu, alafu kako hapo nyumbani, alafu nashangaa ni katoto kako umekarandisha, lakini tabia kalizonazo hapo nyumbani zinatisha.
Jesus! Jesus.
Mwanaume anayejitambua anajua yeye ndio kitabu cha majibu, yeye ndio marking paper, yeye ndio suluhisho la matatizo kwenye familia, yeye ndio mtoa majibu. Sasa unamwachia mama matembele na maharage, wewe unaenda kuchoma nyama, wewe unaenda kwa mama ntilie, nipakulie wali, jaza sana na njaa sana. Mama hayupo, yupo, amesonga ugali na maharage. Unatudhalilisha. Kama uko hapa unatudhalilisha. Unacheza mpaka mabao ya usiku. Hivi kweli wewe sio msukule? Usiku kabisa saa 2, kakete hii nakula naondoka, naenda. Natakata, naingia kingi sasa, naingia kingi saa 2, naingia kingi saa 3, bado naingia kingi, unakula kubwa, unatakata, unaondoka saa 4. Katoto kwa watu kamebaki tu kwenye sofa. Ashukuriwe Mungu, wameleta tamthilia kwenye TV. Kwa hiyo yuko anacheka tu na TV. Enda kwenye harusi nyingi mabinti hawashangilii. Unajua kwa nini? Analiona li mwanaume linalofunga ndoa ni shetani, li Boko Haramu kabisa. Liliharibu maisha yake, alikosa na wachumba wa kweli kwa kulisubiri tapeli. Na wengine mnanisikia hapo, umepanga mabinti wa watu foleni. Na ninakuonya katika jina la Yesu. Niko kwenye madhabahu, kawaambia ukweli kwamba mimi sio muoaji, ni mharibifu. Tusiposema haya, mtaendelea kuumiza mabinti. Mtaendelea kutapeli hisia zao. Niliwahi kusema wenzetu wanawake wamejaliwa kupenda. Ukishasema nakupenda, anasema kweli, kweli. Akiamua kujiachilia, anajiachilia mzima mzima. Anaingia kwenye moyo wako na viatu vyake na mawigi na tupochi twake, anaingia kwenye moyo wako chwa.
Jesus! Jesus.
Wanawake hawajipambi kwa ajili yetu sisi, wala wanajipamba kuwakomesha wenzao, sio kwa ajili yetu. Anawakomesha wanawake wenzake kwa kivaa na nini, kwa wanawake wenzake ndio wanamwangalia.
Ndio wanamuuliza hivi viatu ulinunua shilingi ngapi? Uliwahi kusikia mwanaume anauliza hivi viatu shilingi ngapi? Sijui hiyo nani shilingi ngapi? Wanaoteseka ni wanawake wenzake. Ndio watakuwa wanamsema, analinga na viatu vyake, hata kutembelea hajui, analinga na gauni lake, lakini umbo halifanani. Yaani wanaoteseka ni wenzake. Kwa hiyo saa nyingine jifariji.